Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Pamoja na rais wetu ambaye pia ni mbobezi wa sayansi, akaweka sayansi pembeni, akaweka cheo cha urais pembeni. Sasa wote turudi kwa Mungu, wote kwa dini zetu, kwa imani zetu. Ni kitendo ambacho lazima Mungu Baba afanye kitu.
Hivi ndivyo kuhani wa Kanisa Halisi la Mungu Baba Moja Mungu Baba akieleza kuwa kanisa na taifa ni moyo mmoja na linatenda kazi pamoja, hivyo kila anayelitakia mema taifa lake hawezi kukubaliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Akizungumza na Mwananchi Digital kanisani kwake, amesema kitendo cha kujinyenyekesha na kujishusha mbele za Mungu alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, lazima Mungu Baba afanye kitu ili hadhi yake ya kuitwa Mungu Baba, muumba wa mbingu na vitu vyote, iweze kutukuka.
Wakati yule mfalme aliposikia kwamba kuna janga linakuja baada ya siku 40, aliamrisha watu wake wote wavae magunia. Sasa tutafunga wote mpaka na watoto, lakini mpaka na ng'ombe, mpaka na mbuzi, mpaka na kuku. Kutoka hapo kwenye hicho kitabu cha Yona, kwa mfalme au rais wa taifa, hakuna rais mwingine popote duniani amewahi kusema kwa habari ya kumwomba Mungu Baba aondoe matatizo katika taifa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya watu kuwa na elimu mbalimbali na kusoma shule mbalimbali hasa za sayansi, watu wanaamini sayansi yao, watu wanaamini akili zao. Lakini pia hata kwa nafasi ya urais, mwingine angeweza akaona uoga akaombea huko kimya kimya, asingetangaza kwa taifa, kwa sababu anajua anaongoza taifa ambalo lina watu aina mbalimbali. Lakini huyu rais kwanza, nafasi ya rais ni nafasi kubwa, hiyo ni moja. Lakini cha pili, huyu rais sio rais tu, kama ni mwanasayansi na ni mwanasayansi tena mbobezi. Na kama ni mwanasayansi mbobezi, akili ya namna hiyo, hakuna akili ya mwanasayansi hata moja inaelekea kwa Mungu Baba. Akili za sayansi zote zinaelekea kwenye akili za watu na wanadamu, za kutafuta kitu kinachoitwa solution ya kuonekana kwa macho au utafiti, research. Lakini pamoja na rais wetu ambaye pia ni mbobezi wa sayansi, akaweka sayansi pembeni, akaweka cheo cha urais pembeni. Sasa wote turudi kwa Mungu, wote kwa dini zetu, kwa imani zetu. Ni kitendo ambacho lazima Mungu Baba afanye kitu. Tumesimama hasa kwa habari ya Mungu Baba aweze kuifuta corona. Si Tanzania peke yake, taifa zima la Afrika na mabara mengine. Kwa sababu amesimama mkuu wa taifa, kwa maana ya mkuu wa nchi. Hilo ni jambo kubwa na zito ambalo hata Mungu Baba mwenyewe hilo jambo na yeye kwenye moyo wake itabidi limtie namna fulani ya wivu ya kuona kwamba rais ambaye ana majeshi, rais ambaye ana mamlaka na serikali anamtegemea yeye, lazima Mungu Baba afanye kitu. Tumefurahi sana kwa kitendo cha rais kusema sasa tuungane wote, tumuelekee Mungu Baba aliyetuumba sote. Amegundua ya kwamba mwenye mamlaka, nguvu na uwezo wa kuiondoa corona ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa sababu tumeona pia hata mataifa mbalimbali ambayo yamejifungia ndani, bado corona imewafuata ndani. Lakini akajua ya kwamba hata tukijifungia ndani ni kazi bure, sana sana yatatokea matatizo mengine. Lakini akasema tumwelekee Mungu Baba. Kitendo cha rais kunyenyekesha, lazima Mungu Baba atujibu. Lakini pia kwa rais wetu, kitendo cha kutamka kwamba tumuombe Mungu Baba, ndani ya moyo wake kuna nia mzuri. Kwa ile nia ya ndani ambayo Mungu Baba ameiona ya kwamba huyu kwa kweli ana nia kumwelekea Mungu Baba, ina maana tayari. Kwa hiyo ina maana rais automatically Mungu Baba yuko ndani yake. Na Mungu Baba huwa anakaa wapi? Kwenye moyo. Kwa maana hiyo sasa tukasema kanisa na taifa ni moyo mmoja na linatenda kazi pamoja, na kila anayetakia mema nchi yake au taifa lake hawezi kukubaliana na hali ya corona. Kwa hiyo kama kanisa tukao tumeanza muda mrefu Mungu Baba afute, kwa maana tunajua hasara za corona. Jambo la kwanza, kama corona itasumbua, na sasa hivi haiwezi kusumbua tena, tukafungiwa ibada tayari kwetu ni effect. Na tunashauri watu wetu wafanye hivyo, watii maagizo yote ya serikali, kwa sababu serikali siku zote inafanya mema kwa ajili ya taifa lake na ni mambo mazuri.
Na kunawa mikono sio dhambi, sio jambo baya. Kwanza ni usafi. Ni usafi na ni jambo zuri kabisa. Maana hata mimi hata kama sio corona nini, nikifika nyumbani kwa kuta nimepita naenda kwanza kunawa mikono straight kabla sijamsalimia yote. Kwa hiyo ni jambo zuri. Ni jambo na ni la Mungu. Na Mungu Baba ni msafi. Ndio sababu alitupata na maji na sabuni.
Subscribe Mwananchi Digital.